Na mtambaji unaweza ukasema ni mtu ambaye amekuwa akitamba sana, lakini mara zote huko nyuma ulikokuwa ukitamba Masau yalikuwa hayawi haya ambayo yamekuwa leo hii. Leo hii yamekuwa. Una kipi cha kuambia wana Yanga baada ya kuwapapasa leo hii?
Kwanza niseme Watanzania wamewaona Watanzania. Ruvu Shooting ina vijana wa Kitanzania. Hii ndiyo timu ya Tanzania. Wachezaji wake wote ni Watanzania. Na nilisema kwamba mchezo wa leo unakwenda kuthibitisha mambo kadhaa. Mojawapo ni kuthibitisha kwamba tuna vijana wa Kitanzania wenye uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira, ila hatujajua kuwatumia. Lakini pia huko tunakokimbia huko, wachezaji wake ndio hawa ambao wanadhibitiwa na kuonekana si chochote si lolote mbele ya vijana wa Ruvu Shooting wa Tanzania. Ruvu Shooting ni zaidi ya Rollers. Ruvu Shooting ni zaidi ya hao wengine wanaokuja Zesco sijui nini. Kungekuwa na taratibu kwamba labda sasa hawa tuwatoe tupeleke hawa ambao wako vizuri wakashiriki katika mashindano ya kimataifa, wakaipeleka Ruvu Shooting kwenye mashindano ya kimataifa, Tanzania ingekuwa juu sana. Tuko vizuri sana msimu huu. Nilizungumza jana, watu wakasema ni porojo tu, ni maneno tu hivi, hayana ukweli wowote. Nimesema mwaka huu Papasa Squared haina utani, na nilizungumza hilo nikasema sitanii, tunakuja kweli kweli. Pointi tatu lazima tuzichukue kutoka kwa Dar es Salaam Young Africa, na imekuwa. Niwaambie sasa, hii ndiyo Ruvu Shooting. Tunachoomba, ninaomba wataalamu wajaribu kuangalia lile goli tulilofunga tukaambiwa kwamba ni offside.
Bado hujaridhika tu Masau?
Hapana, sisi tunachohitaji haki ile. Na nilimsikia mwenyekiti wa kamati ya waamuzi, mzee wangu Chama, akasema hivi, mwamuzi ambaye atawanyima goli la wazi, timu imefunga goli la wazi akawanyima, huyo akavue samaki. Mwamuzi ambaye atawapa goli lisilo la haki akawapa timu kwa sababu zake anazozijua, huyo pia akalime mpunga, sijui akalime nini, akavue samaki. Sasa ninaomba wataalamu walitazame hili goli, wathibitishe kweli kwamba ilikuwa ni offside au haikuwa offside. Basi yale aliyoyazungumza Chama yaanzie hapa, ili ligi yetu iwe nzuri, maamuzi yakiwa mazuri, sheria 17 za mpira zikifuatwa, Ruvu Shooting mwaka huu bingwa. Mimi nakuhakikishia Ruvu Shooting mwaka huu bingwa. Watanzania wanaipa Simba, Yanga kwamba hawa ndio wenye uwezo wa kucheza mpira, lakini mimi niwaambie Ruvu Shooting tumejipanga. Nimekuwa nikizungumza kwamba nimeingia Ruvu Shooting tangu mwaka 2001, sijawahi kupata kuona kikosi imara bora kama cha msimu huu. Kwa hiyo kama sheria 17 zikisimamiwa vizuri, mimi nakwambia tuko hapa Ruvu Shooting bingwa mwaka huu. Hiyo ni salamu. Yanga waende wakijua kwamba sisi ni wababe wao. Tumewapapasa, tutaendelea kuwapapasa na tutawapapasa wengine wanaokuja.